Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Jumanne tarehe 10 mwezi wa 4 2018. Tunaanza gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema CCM waparurana bungeni, hoja ya Nape yapingwa na Lusinde Musukuma, wabunge wa Zanzibar wamshukia kesi na wapinzani wasusia wakipinga mjadala wa muungano kuzuiwa. Mfanyabiashara Moshi adaiwa kutapeliwa shilingi milioni 400. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakobe ahojiwa uhamiaji kwa saa 3, asisitiza utanzania wake. Na habari nyingine nasema Sheikh Mataka asema uchunguzi utaondoa kutuhumiana. Baada ya wanaume kuhamia ofisi kwa Makonda. Habari kamili katika ukurasa wa 3, kwamba baada ya wanaume kuhamia ofisini kwa Makonda jijini Dar es Salaam, ambapo wanawake waliotelekezwa wameweza kufika ofisini kwa Mheshimiwa Makonda. Na habari nyingine nasema serikali warejeshea ajira watumishi 1370 wa darasa la 7. Na habari nyingine nasema mtoto aliyemzuia baba yake kuuza shamba apokelewa kifalme shuleni. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Nape aifyatua serikali yake, ahoji maswali magumu kuhusiana uchumi kuhusu uchumi wa gesi, asema mradi wa Stigler's Gorge haumo kwenye ilani ya CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Watumishi 1370 waliotambuliwa warudishwa kazini. Na habari nyingine nasema wanawake waliotelekezwa watikisa daa, baadhi wamwaga machozi. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema Kafu ashtukia njama za polisi Profesa Lipumba, rafiki wa Kingunge afariki dunia. Na habari nyingine katika gazeti hili Tanzania Daima sauti ya watu nasema Kakobe asema sitaacha kuhubiri ukweli, sitaacha kuhubiri kweli. Na habari nyingine nasema wanane wa familia moja wafa ajalini. Na katika upande wa michezo Simba bado pointi 24 VPL. Gazeti Mtanzania Jumanne Fikra Kinifu hili inapambwa na habari kubwa inayosema mazito bungeni. Nape akosoa mradi Stigler's Gorge, adai haupo kwenye ilani ya CCM. Mbunge Zanzibar arusha kombora. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema pasipoti ya Askofu Kakobe yazuiwa wahamiaji. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanawake wafunguka machungu yao kwa Makonda. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne tarehe 10 mwezi wa 4 2018. Na gazeti Nipashe yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema serikali yarejesha iliyowafutia ajira, yaagiza walipe malimbikizo ya mishahara miezi 8. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Familia yateketea ikiwahi mazishini. Na habari nyingine inasema Ndugai yaeleza kunusa kifo India. Mafuriko wanawake walioachiwa watoto ni Dar es Salaam. Katika upande wa michezo Okwe Simba washindikana. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Habari nyingine katika gazeti nasema mbunge mwanamke CCM alalamika kupapaswa. Ni gazeti Nipashe likihitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 10 mwezi wa 4 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani na magazeti kila siku asubuhi, usisite kusubscribe kama hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya. Asante sana na Jumanne njema.